Ninachotaka niseme kwamba Mungu anaweza kutuficha. Daudi alielewa hilo kwamba Mungu atanificha, ataniponya na maadui, atanilinda na maadui. Tunapoishi katika ulimwengu kuna mambo mengi sana, kuna maadui wengi. Wakati mwingine tunakutana na mambo mengi. Kama Bwana asipokuwa pamoja na sisi, hatuwezi tukafika mahali ambapo Bwana anataka tufike. Wakati mwingine Mungu ametaka utulie mahali fulani, ukae hapo usiondoke, lakini watu wameondoka, wakaondokea, wakaenda mazingira mengine. Sasa wanakokwenda huko, wakati mwingine Mungu anaweza akatuma chochote cha kukituma, alafu mambo ukafikiri yangetengama, yasitengame hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasitengame hata mara moja. Maana wale watu wa kwa Yona walilielewa hilo. Maana merikebu ilikuwa karibu na kuvunjika. Walikuwa wameweka kwenye merikebu vitu vya thamani na mizigo na nafaka. Wao wenyewe wakaanza kuona hazina maana, ila uzima ndio wenye maana. Nafsi zao ndizo zenye gharama, kama Yesu Kristo alivyosema, hivi itamfaa nini mwanadamu apate ulimwengu wote alafu apate hasara ya nafsi yake? Na kuna watu wakati mwingine wanajisahau, wanataka wavitafute vitu vilivyopo katika ulimwengu huu kwa sababu vinaonekana ni vizuri. Hawaelewi gharama ya nafsi zao. Wanafanya vibaya, wanamwacha Bwana, wanachukuliwa na mawazo mabovu, halafu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Hawajui kwamba Mungu anawaza nini. Unaweza ukataka kupalamia vitu fulani ambavyo havipo katika mapenzi ya Mungu, halafu sijue mbingu zinashughulika zinakutazama vipi, halafu kukatokea uharibifu kama ambavyo ilitokea siku zile za Yona kwenye merikebu, kwa sababu anasema wakaanza kuchukua shehena wanatupa wenyewe baharini, maana havina maana, ila ni uzima una maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Petro, na ninyi mnataka kuondoka? Anasema tunaenda wapi? Kwako kuna maneno ya uzima. Ningetamani leo hii wawepo wakina baba ambao wanasema tunaondoka hapa, tunakwenda wapi? Kwa Mungu ndiko kwenye maneno ya uzima, ndiko kwenye uzima, tunakwenda wapi? Daudi anapoyazungumza maneno hayo ya kusema kwamba Mungu atanificha, alikuwa anaelewa amewindwa muda wa kutosha, mikuki ilimkosa kosa wakiwa wamekana Sauli, anataka kumchoma kwa mkuki, halafu mkuki unachoma ukuta. Maana Bwana amemficha, ameficha uhai wake miaka 17 anawindwa na Sauli, lakini Bwana alimficha, wala Sauli hakumuua mpaka Bwana mwenyewe alipoona amefikisha uhai wa Daudi mazingira ambayo yanatakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha Bwana atakutupa milele. Sisi tusingetamani kanisa la Bwana leo hii tutupwe na Bwana milele. Sisi tunatamani Bwana atulinde, atuhifadhi, maana tumemkimbilia yeye ili atufiche. Tumemkimbilia yeye ili atuhifadhi. Lakini kama endapo maisha yetu yatakuwa hayapo katika namna ile ambayo Mungu anataka sisi tufanye, ujue kabisa Mungu anasema nitawatupa. Ukimwacha Bwana atakutupa milele.